Katika taarifa ya George Njogopa kuhusu mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na nchi jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika harakati za kukabiliana na janga la virusi vya corona. DW ilitaka kufahamu zaidi uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi jirani umesimama wapi. Katika kupata ufafanuzi wa hilo, nimezungumza na waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Tanzania Benard Membe.
Uhusiano ni mzuri sana sana kihistoria. Uhusiano kati ya hizi regional blocks mbili, Afrika Mashariki pamoja na SADC, historically tumejenga na siku zote tumehakikisha kwamba tunakuwa na uhusiano wa kidugu na Afrika Mashariki, na sisi kama Big Brothers, lakini pia tunakuwa na uhusiano mzuri sana na nchi za SADC, na hili ndio tunu aliyotuachia baba wa taifa, kwamba siku zote tuhakikishe tunakuwa ni kitu kimoja katika hizi block mbili. Likimpata huyu janga, hilo janga limetupata sisi. Kwa hiyo siku zote tumekuwa ni watu wa kusaidiana.
Katika yote hayo uliyoyazungumza, tangu kuzuka kwa janga la virusi vya corona, itifaki ya SADC inaelekeza katika kukabiliana na janga hilo, bidhaa muhimu zitapita. Lakini tumeshuhudia vitu vinavyoendelea hivi sasa mipakani. Kwa mfano, kitendo cha Zambia kufunga mpaka wake na kuamuru maduka yote ya Watanzania yaliyoko upande wao yafungwe. Je, huko ni kuvunja itifaki ya makubaliano hayo ya SADC?
Itifaki kwa kawaida inatumika wakati wa hali ya amani, lakini sasa tuko kwenye vita, vita kati ya hizi nchi na ugonjwa wa corona. Na vita kubwa ya corona ni namna gani ugonjwa huu unatembea kutoka sehemu moja au sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama Zambia wamefunga mpaka wake na kuzuia magari yasipite, ni moja tu ya hatua na mkakati wa kivita wa kuzuia transmission ya ugonjwa wa corona kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Na ndio maana lazima tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja ili mambo haya yawe yanafanywa na pande zote mbili.
Sekta ya usafirishaji wa barabara inatajwa kuathirika kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia mbali na yaliyotokea Zambia, kuna yale yaliyotokea Uganda, Rwanda na hivi sasa Kenya, ambapo imesema kwamba madereva wanaotoka Tanzania wanaotaka kuingia Kenya, kabla ya kuruhusiwa ni kwanza lazima wapimwe virusi vya corona. Hii ina maana gani hasa katika diplomasia ya Tanzania na nchi hizo jirani?
Kati ya maambukizi.
Kidiplomasia maana yake ni kwamba wenzetu nchi za jirani wana wasiwasi sana kwamba Tanzania tunaweza tukawa tunapeleka ugonjwa huu kwenye nchi jirani. Hiyo ni hisia yao kidiplomasia. Hisia hii inakuja kwa wao pia kuperceive na kuona kwamba pengine hatuendi sisi, yani hatuna ile kitu kinaitwa compliance na WHO, kwamba WHO imeset standards na dunia mzima inazifuata hizo standards mpaka pale tutakapo comply na standards zilizowekwa na WHO na za wenzetu wanazozifuata.
Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kwamba Tanzania inatengwa na nchi jirani kutokana na jinsi inavyoshughulikia hili janga la COVID-19.
Kufanya kazi kwa pamoja kwa janga kama hili, tutatengwa kwa vyovyote vile, majirani watakutenga, na kutengwa kumoja ni huku kwa kufunga mipaka, na hicho unachokisema ndio huo mtengano ambao kidiplomasia tunasema kwamba mtengano una create isolation, na isolation inatuumiza sana sisi na itatuumiza zaidi sisi kuliko nchi za majirani.
Wachambuzi wanaona kwamba katika awamu hii diplomasia ya Tanzania inashuka. Hili mheshimiwa, lina ukweli wowote ule?
Kwa vyovyote vile ni la sahihi tu, wala tusiogope kulifumbia fumbia macho. It is true kwamba diplomasia imeshuka kwa sababu awamu hii haipendi kuassociate na dunia. Inaonekana kana kwamba hatuendi na dunia, tunaangalia zaidi changamoto za ndani, na hii ina athari zake, na hasa tunapopata janga la ugonjwa kama huu. Lakini tusipoyafanya hayo, ndio conclusion hiyo inakuja kwamba diplomasia ya Tanzania katika awamu hii imeshuka chini, imeshuka chini sana.
Huyo ni waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Tanzania Benard Membe, kama nilivyozungumza naye kuhusu uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi jirani katika kukabiliana na janga la COVID-19. Hatua ya Zambia kuufunga mpaka wake na Tanzania eneo la Tunduma imesababisha hali ya taharuki kwa raia wengi wa Tanzania wanaotegemea mpaka huo kuendesha shughuli zao za biashara pamoja na usafirishaji wa mizigo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kumekuwa na hali ya sintofahamu inaendelea kuwakumba wananchi wengi wa Tanzania, na baadhi wameanza kulalamika kusimama ghafla kwa shughuli zao za kibiashara.
Serikali ya Zambia imeamuru kufungwa kwa shughuli zote za kibiashara zilizokuwa zikimilikiwa na raia wa Tanzania kwa muda usiojulikana katika kile kilichoelezwa kwamba ni hatua ya kujihami na maambukizi ya virusi vya korona. Hatua hiyo imekuja baada ya watu 76 kubainika kuambukizwa virusi vya korona katika mji wa Nakonde ulioko karibu na Tanzania. Kwa maana hiyo, shughuli zote za kibiashara na zile za kijamii zilizokuwa zikiendeshwa na raia kutoka Tanzania zimesimamishwa kwa muda usiojulikana, na sasa wafanyabiashara wengi wameanza kulia kutokana na uamuzi huo walioita ni wa ghafla. Mfanyabiashara mmoja aliyoko katika eneo la mpakani Tunduma, Adam Kenyakile, ameiambia DW kwamba maisha katika eneo hilo sasa yameanza kubadilika.
Hapa kwetu mpakani kuna watu wanategemea kubeba mizigo kupeleka ng'ambo, kuna watu wanategemea kupika chakula kwa ajili ya watu wageni wanatoka kule ng'ambo kuja huku, lakini pia hata wa huku kupata mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kiukweli imeathiri eneo kubwa, na hata mimi pia katika eneo langu imeniathiri kwa sababu nilipaswa kwenda Zambia na mara nyingi sana kule nafanya shughuli kule. Kwa hiyo pia hata mimi ilikuwa nivuke, lakini nimeshindwa kwenda. Kwa hiyo najua kuna wenzangu kule wamekwama tayari ambao ilitakiwa niende nikawape msaada. Kwa hiyo kikubwa kweli issue imeathiri kila eneo.
Mbali ya kusitisha kwa shughuli zote za kibiashara, Zambia imepiga marufuku pia safari za malori kuingia nchini humo katika hatua nyingine ya kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona. Madereva wa malori wanasema katika kipindi hiki cha janga la korona, maisha ya madereva wengi katika maeneo ya mipakani ni ya wasiwasi mkubwa kutokana na vizingiti vingi wanavyokabiliana navyo.
Na kwa nini wanatuambia kwamba sisi Tanzania ndo tuna corona tunaipeleka kule? Yaani wao manake wako safe, hawana corona. Sisi ndo tuna corona tunawapelekea. Hilo ndo tatizo.
Hali katika maeneo mengine ya mipakani ni ya wasiwasi pia kutokana na udhibiti mkali unaowekwa na nchi jirani na Tanzania. Kumekuwa na ripoti pia Kenya imeimarisha udhibiti katika eneo lake la mpaka na Tanzania, na madereva wote wanaotaka kuingia nchini humo wanapaswa